Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limewataka wateja wake katika mikoa ya kanda ya Ziwa na Magharibi kushiriki zoezi la maboresho ya mfumo wa Luku linalotarajiwa kuanza Juni mosi mwaka huu 2024, likilenga kuboresha ufanisi na usalama katika mfumo huo. Kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma wa shirika hilo Irene Gowele amesema hayo Alhamisi Mei 30 mwaka huu jijini Mwanza wakati akizungumzia mabadiliko ya mfumo huo.
Madhumuni ya kufanya zoezi hili ni ili kuendana na mabadiliko ya viwango vya mita za Luku vya kimataifa, lakini vile vile tunafanya zoezi la maboresho ya Luku kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama katika mita za Luku nchini. Na zoezi hili litakapofanyika tarehe 1 mwezi wa 6 litawahusisha wateja wote ambao wanatumia huduma ya mita za Luku katika nyumba au sehemu zao za biashara. Kitakachofanyika kwa mteja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, atakaponunua umeme kwa mara ya kwanza, kwa hiyo tarehe 1 atapata token za Luku katika makundi matatu. Itakuwa risiti yake ya malipo itakuwa na jumla ya tarakimu 60 katika makundi matatu, ambapo mteja anatakiwa kuingiza kundi la kwanza na kubonyeza okay, kundi la pili atabonyeza okay, na kundi la tatu ambao utakuwa ni umeme wake atakaokuwa ameununua. Kwa hiyo kundi la kwanza na kundi la pili la tarakimu hizi kwa maana ya token za key change zitahusu maboresho ambayo tutakuwa tumeyafanya, na kundi la tatu litakuwa umeme wake ambao ameununua ili uweze kuingia. Na baada ya hapo mteja ataendelea kununua huduma ya umeme, atapata zile token 20 kama ambavyo utaratibu wa kawaida tumeuzoea. Ukinunua Luku unapata zile token 20. Kwa hiyo ili zoezi la kuingiza tarakimu 60 itakuwa tu ni mara moja ili kumwezesha mteja kufanya hayo mabadiliko. Nipende kuwakumbusha wateja ambao wananunuaga umeme wa ziada. Mwingine ananunua umeme lakini hajautumia, ameuhifadhi, anataka kuweka baadaye. Kabla hujaingiza hizi token za mabadiliko kwa maana ya key change tokens, unapaswa kuingiza umeme wako kwanza, ule wa zamani. Hakikisha umeingia ndipo ufanye mabadiliko, kwa sababu kutokufanya hivyo kutakufanya uupoteze umeme wako iwapo utaingiza token za mabadiliko kabla ya umeme wako wa nyuma ambao utakuwa umeununua. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana la wateja kulizingatia, ili basi wasipate changamoto hiyo ya kuupoteza umeme wao. Na tunatarajia mwisho wa zoezi hili kwa hapa nchini itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2024, ambako tunatarajia tutakuwa tumeshawafikia wateja wetu kote nchini kuwezesha mabadiliko hayo kufanyika katika mita zao za Luku. Kwa wateja ambao watakuwa hawajafanya maboresho kuanzia hiyo sasa hivi tulivyoanza kutangaza zoezi hili mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 11, kitakachotokea ni kwamba mteja hataweza kununua huduma ya umeme na hataweza kupata umeme. Kwa hiyo lazima tu ashirikiane na TANESCO, itamlazimu kushirikiana na TANESCO ili kuweza kufanya haya maboresho. Kwa hiyo ikitokea mteja amefika mpaka huo mwezi wa 11 hajafanya mabadiliko hayo, hatashindwa kununua huduma ya umeme na itamlazimu moja kwa moja atutafute TANESCO tuweze kumsaidia kumfanyia mabadiliko hayo ili aweze kuendelea kupata huduma ya umeme. Kwa hiyo ndio maana kwenye kupunguza usumbufu kwa wateja tumesema tuanze hili zoezi mapema kwa awamu ili kuhakikisha wateja wote tunaweza kuwa accommodate vizuri na wanaweza kuendesha haya maboresho katika mifumo ya Luku zao bila kuwaathiri wakafika mwezi wa 11 bila kukosa huduma ya umeme.
Katika hatua nyingine, Gowele amesema ukaguzi uliofanywa na shirika hilo kuanzia mwezi Machi mwaka huu umebaini zaidi ya mita 1000 za wateja zimeibiwa mkoani Mwanza na kuonya kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wale wote wanaolihujumu shirika hilo.
Tutawachukulia hatua kali na zingine zimeshaanza kuchukuliwa. Kwa hiyo naomba wakazi wote wa Mwanza wawe kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake kuhakikisha kwamba hili jambo halitokei, na usiruhusu kufungiwa mita ambayo sio ya kwako. Fika ofisini TANESCO, omba huduma ya umeme, na sasa hivi tumerahisisha, tuna huduma ya Niconet ambayo unaweza kuomba huduma ya umeme popote pale ulipo. Unaweza kuomba umeme na ukahudumiwa vizuri bila kufika ofisi ya TANESCO na ukapata huduma hiyo. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo changamoto, naomba tujitahidi kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake, kwa sababu tunapoachia miundombinu ya shirika ikiwa inahujumiwa, inatuathiri sisi kama shirika katika utendaji wetu, na unakuta sasa unashindwa kuwahudumia wale ambao umehitaji kuwahudumia, unapata mzigo wa kuongeza kuhudumia watu wengine kwa matendo ambayo yangeweza kuzuilika Na kutusaidia sisi kama shirika kuongeza ufanisi katika kazi yetu.
Ikiwa mteja wa TANESCO atahitaji ufafanuzi kuhusu huduma za shirika hilo ikiwemo maboresho ya mfumo wa Luku, anaweza kuwasiliana na watoa huduma kwa nambari za simu 0748 55 00 00. Hii ni BMG Online TV, mimi ni GB Pazo.